Maiti hiyo, acha ujinga wewe. Shangazi yangu wewe hapo vipi wewe, mbona unatafuta matatizo wewe?
Wewe shangazi yako kwa pakati ni maiti. Wewe ni aje baba?
Wewe mwanangu wewe unakula bange una akili timamu vipi? Kwani wewe ni nani?
Chumvinyingi. Ukiachana tu na udogo wangu, mimi ni kipenzi cha mjomba wako. Unaingiaje chumbani kwangu bila kupiga hodi?
Nalijua hilo shangazi. Na mimi sikuingia kwa makusudi. Huyu nimemuona sura ngeni, nikasema wewe nani? Akasema wewe sijui maiti sijui kitu gani anakiosha. Mwisho wa siku naingia hapa ndani. Ndio maana nikasemaje, shangazi, kwani una mwanaume mwingine ukashana na mjomba jamani, mbona uko kitandani na huyu ameko hivi?
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Hivi unawezaje kuingia ndani bila kupiga hodi? Na unajua kabisa humu ndani tunakaa mimi na mjomba wako.
Kama nilivyokuambia, nikirudi msikitini nitakuita ili tuongee kwa kina. Usidhani nimesahau, nakumbuka na ndo nimekuita hapa. Nataka nijue hiyo simu amekupa nani? Amekupa rafiki yako eh?
Ndiyo, amenipa rafiki yangu.
Na ni kwa ajili ya kucheza tu magame. Sasa yeye rafiki yako anatumia nini? Kwa sababu nikiangalia hii simu naona kuna line. Ina maana hii ni simu ya mawasiliano. Sasa yeye atakuwa anawasiliana na watu wake kupitia njia gani kama simu amekupa wewe ucheze game?
Lakini kaka, mimi nimemwomba tu kwa muda. Nikishachezea game baadaye namrudishia, ataendelea na mambo yake.
Nisikilize nikwambie Lau. Unapolala wewe, mimi ndio nilipoamkia. Sina maana nilisema shikamoo, ila huko ndipo nilipotoka. Sasa basi, hii simu haitoki kwenye mikono yangu mpaka huyo aliyekupa hii simu niweze kumuona. Kwa hiyo kamwambie rafiki yako aje achukue simu yake kwangu mimi, na ili swala sitaki mjomba ajue. Nahisi unamjua vizuri tu kwamba jambo la mazoezi kulifanya kuwa mechi ni kawaida sana kwake. Hivyo zingatia nilichokwambia, zingatia sana na kazia.
Haya, umeingia ndani umenikuta nimevaa kijola.
Yaani wewe sasa, wewe ndio mjinga, mtu kavaa kijola.
Nisingekuwa nimevaa kijola.
Akikuta nani asingevaa kijola ingekuwaje?
Huyu ana utindio wa ubongo. Na kaja hapa kutibiwa.
Ili ni maiti. Hivi una akili kweli wewe unaonaje pale? Hapo unaongea na nani?
Na ili ulilolifanya nakuja kumueleza mjomba wako.
Haya, wewe mjinga wewe. Bange zako unataka kukomesha na ndugu tu.
Kuwa makini bosi na hizo simu unazonipigia. Kuna mtu simwamini. Texas, afu imeisha hiyo.
Mimi ndio maana nikakwambia wewe umevuta bangi. Ndio maana nikazungumza kwamba wewe nywele zako hazijasokotwa muda mrefu, ndio maana akili zako haziko sawa. Kwa nini mnafuga rasta ikiwa hamna pesa za kuzitunza rasta zenu mpaka mnachanganyikiwa? Mimi nimekwambia huyu anakaa shangazi, anakaa na mjomba. Haya, ona umenipeleka kule mimi mpaka shangazi unaona sina akili.
Mimi mwenyewe nakushangaa pale ulikuwa unaongea na nani wakati pale chini kuna maiti.
We chizi nini wewe? Acha bange zako za kipuuzi bwana. Nimekwambia shangazi yuko pale, maiti gani ulikuta pale? Wewe umenisikia kaka? Umeona hii? Hii umeveshwa kwa sababu umekuja kutibiwa hapa. Mjomba wangu mimi ni mganga wa kienyeji. Wewe unaonekana uko sawa mento. Na mjomba angekuwa anatoa vyeti ningekiona cheti chako ningekiona kwamba ningejua huyu ana ugonjwa wa utaira. Lakini kwa sababu hana, anatibu mambo ya kiasili. Wewe rudi ndani. Sawa eh? Nenda kaoge mpogopogo ndani. Lakini nikushauri tu usije ukajichanganya hata siku moja ukambaka shangazi ndani. Oho, ai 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 ai. Mjomba bwana kwa mke wake akopeshi. Sawa? Atoka hapo, ondoka hapo. Toka bwana wewe. Maiti, maiti, maiti. Wewe unachukua chicken mayai ni maiti. Maiti adimu kuiona we. Nenda kule labda wapi kule unasemaga Muhimbili ndio utaiona maiti. Nani tena?
Naam boss.
Sawa. Nakuja.
Imenilazimu nimtume mtu akuite tuje tukutane hapa.
Unamtumaje mtu aje kuniita? Nilikukabidhi simu kwa ajili ya mawasiliano. Simu iko wapi?
Naelewa kama ulinipa simu, na hiko ndo hasa kilichonifanya nikuite. Kakaangu alinikuta na ile simu, akanikamata na kuniuliza simu ni ya nani. Kwa upande wangu ilibidi tu nidanganye. Nikasema kwamba simu ni ya rafiki yangu, nimemuomba ili nicheze cheze game halafu nitamrudishia. Lakini akaichukua ile simu na akaniambia kwamba huyo rafiki yangu aende nyumbani ili apatiwe hiyo simu yake.
Kwa hiyo kakako mgaigai, kakako sinsela, au sio? Anajamlia tu kuchukua simu za watu au vipi? Si amekwambia kuwa ukamwita rafiki yako aje achukue simu yake au vipi? Mimi naenda.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini tu usije kwenda kufanya vurugu.
Sikiliza, naitwa Chizi Madundo. Akileta ugaigai, akileta utembo na mletea usela.
Nimekuita hapa, kuna mission nahitaji uifanye. Nahitaji nione uhodari wako, uimara wako. Najua unajiuliza kwani unamuona huyu hapa? Hao wote ni vijana wangu. Nahitaji muwe kitu kimoja. Nahitaji mshikamano wenu ili jambo langu liende. Na mission yenyewe ni hiyo. Huyo uliiona picha yake kwenye simu, nahitaji umumfuatilie, iwe usiku iwe mchana, kabla ya jogoo kazi iwe imekamilika. Nahitaji kujua feedback yake yote.
Ustazi, Ustazi, samahani kidogo.
Assalamu alaikum.
Salamu.
Wewe ni nani ambaye umeniita nimesimama alafu hauzungumzi chochote?
Naitwa Chizi Madundo from Kizazi Jeuri, rafiki wa mdogo wako ambaye uliomchukulia simu yake na ukasema urudishi mpaka aifuate mwenye simu.
Oh, sawa, upo sahihi kabisa, lakini njoo taratibu, kwa sababu hapa tumekutana vizazi viwili tofauti. Mimi natokea katika kizazi cha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, lakini bila ya shaka sura yako tu unaonekana umetokea katika kizazi cha Dasko sikutaji humu ndani. Wakati nazungumza na dada yangu aliponiambia kuwa ile simu amepewa na rafiki yake, nilijua ni rafiki yake wa kike. Cha ajabu wewe ni wa kiume. Ni ngumu sana kuona urafiki baina ya mwanaume na mwanamke.
Anatoka saa ngapi? Anaingia saa ngapi? Kazini anarudi saa ngapi? Anafanya nini kwa wakati gani? Ila muwe makini sana, huyu mtu ni hatari. Utashangaa unamfuatilia, kumbe unafuatiliwa wewe. Inahitajika umakini wa hali ya juu. Sawa?
Sawa, mimi nimekubali na naweza kuifanya hiyo kazi. Pia nashukuru kwa kuniongezea nguvu. Nilishikwa na butwaa sana kumuona huyu jamaa kwa sababu alinikimbiza nusu ya kuniua, lakini kumbe alikuwa sehemu moja ya kazi yako.
Najua ulikuwa ukipima ili uweze kunijua mimi ni kijana wa aina gani, naweza kufanya kazi ama siwezi kufanya kazi. Nahitaji kazi na nitaifanya kazi. Tuko pamoja.
Safi. Mnaweza mkaenda. Au kuna majibu tofauti kati yenu nyinyi wawili?
Tuko pamoja bosi.
Labda nikuulize wewe na dada yangu urafiki wenu upo vipi?
Yule ni mpenzi wangu. Lakini nilishangaa sana ulivyochukua ile simu afu ukasema huwezi kuirudisha. Oya bro, wewe unajua ile simu nilitafutaje? Unajua niliipataje? Mimi nilifanya ugaigani, nilikimbizwa na watu kwa Kariakoo. Afu leo kimasala masala nachukua simu afu nasema hutaki kurudisha.
Hivi ndugu yangu, wewe una dada?
Sina dada. Kwani tumezaliwa vidume watatu.
Ndio maana. Labda nikwambie kitu kimoja. Wanawake wanatakiwa kulindwa, hususan unapokuwa na dada, basi huwa unajitahidi sana kumuongoza dada yako ili asipotoke katika njia. Hususan mimi huwa najitahidi sana nimwekee ulinzi dada yangu, kwa sababu kuna vijana wahovyo wataharibu maisha yake. Labda nikwambie, kama unampenda dada yangu, basi njoo nyumbani kwetu ulete barua na ufate sheria inavyosema, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa thumma ja'alnaka ala shari'atin minal amri fattabiha. Hivyo basi una haja ya kujua maswadiru tashria, kwa sababu itakubadili katika tabia ya kimaadili na utakuwa kijana safi. Lakini sio hivyo eti uwe na dada yangu unaonekana wazi ni kijana muhuni, kijana ambaye hufuati maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwezekana njoo nyumbani uchukue simu yako, lakini fata sheria inavyotaka.
Ah, kumbe hizi tu fresh. Kilo safi. Usiwaze ustazi. Mimi nitakuja mtani wako kuchukua simu. Usio bwana. Kwa swala la barua kitu kidogo sana, au sio bwana? Mimi sina tuma ustazi na hapa 15 20,000 barua inatumwa tu inakuja na napiga dua fresh na oa.
Sawa. Ah, kisa kidogo.
Ah, ustazi. Kisa cha kuchukua simu yangu tu inatosha.
Ee Mwenyezi Mungu, mbadilishe huyu kijana, na kama kweli anania na dada yangu, basi muweke awe kijana miongoni mwa vijana bora, awe kijana miongoni mwa vijana wanaofuata maadili yako. Amen.